Mtazamaji wa TAKUKURU TV, rushwa ni swala mtambuka, nikimaanisha lina mwingiliano katika sekta zote. TAKUKURU TV imefika katika shindano la Miss Dodoma 2021 Talent Search lililobeba dhima ya urembo na mapambano dhidi ya rushwa, hasa rushwa ya ngono. Mashindano hayo yalifanyika Juni 19, 2021 katika hoteli ya Morena iliyopo jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi alikuwa mbunge wa jimbo la Chake Chake, Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan. Shindano hilo lilihusisha washiriki 14 kutoka wilaya 9 zinazounda mkoa wa Dodoma. Washiriki hao walipata nafasi ya kujibu maswali mbalimbali likiwemo swali, nini maana ya TAKUKURU? Hapa mshiriki wa Miss Dodoma Talent Search anaeleza uelewa wake juu ya TAKUKURU.
Habarini za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Rose Michael, ni mshiriki wa Miss Dodoma 2021, nikiwa natoka wilaya ya Chamwino. Rushwa ikiwa chini ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ipo katika jamii ili kuweza kulinda haki na kuweza kuzuia kabisa swala la rushwa. Kwa Watanzania wenzangu, tunatakiwa kushirikiana katika kupambana na rushwa kwa kusaidia kutoa taarifa endapo kutatokea aina yoyote ya rushwa kwa kupiga au kutuma ujumbe katika namba 113.
Vile vile mshiriki wa Dodoma mjini naye anapata wasaa wa kueleza kwa ufupi kuhusiana na TAKUKURU.
Jina naitwa Oliver Orgenes Mvamba, ni mshiriki wa Miss Dodoma kutoka wilaya ya Dodoma mjini. Naomba nielezee kwa ufupi kuhusiana na TAKUKURU. TAKUKURU ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo inazuia vitendo vyote vinavyomnyima Mtanzania au mwananchi yoyote haki za msingi, hasa katika masuala yasiyohitaji kulipia au kujitoa. Kwa mfano, labda mtu anataka kutafuta ajira au mtu anataka kushiriki kitu fulani, hahitaji kutoa kitu kidogo ili kufanikisha jambo hilo. Unaweza ukajielezea na ukafata sheria bila kupitia njia zozote za panya.
Washiriki hao waliendelea kuonesha vipaji vyao mbalimbali vikiwemo kuimba na kucheza. Lakini hapa tunakutana na Subilaga Mbangile, mshiriki kutoka wilaya ya Mpwapwa, aliyeamua kuelimisha hadhira juu ya mapambano dhidi ya rushwa kama sehemu ya kipaji chake.
Habari za jioni wageni waalikwa. Kwa majina naitwa Subilaga Mbangile, ni mshiriki wa Miss Dodoma 2021, natokea wilaya ya Mpwapwa. Pia navunja ukimya kwa kukataa rushwa ya ngono na rushwa tofauti tofauti zilizopo katika jamii zetu. Talenti yangu mimi ni kuwaelimisha vijana katika changamoto ambazo wanazipitia ndani ya jamii zetu. Ningependa siku ya leo niwaelimishe kuhusiana na masuala ya rushwa, hasa rushwa ya ngono na rushwa ambazo tunakutana nazo katika jamii zetu. Kwanza ningeanza kuanzia na sababu ambazo zinapelekea kuwepo kwa rushwa ndani ya jamii zetu. Sababu hizo zinategemeana na aina za rushwa zilizopo katika jamii zetu. Watu wengi hawatambui kwamba kuna aina za rushwa jamii. Zipo aina mbili za rushwa katika jamii zetu: rushwa kubwa na rushwa ndogo. Rushwa kubwa ni rushwa ambazo inatolewa katika nyanja kuu kama nyanja za siasa, nyanja za kiuchumi na nyanja ambazo zinawekwa katika mikataba hasa katika viwanda. Rushwa ndogo ni rushwa ambayo inapatikana katika jamii zetu kama matrafi. Watu wengi hapa wengine wana magari nini na nini, unafika pale trafiki anakutoza hela, ile ni rushwa ndogo. Kuna rushwa ngono na pia ni moja ya rushwa ndogo. Pia rushwa ngono imejikita katika nyanja mbalimbali, nyanja za elimu. Asilimia kubwa mabinti wanateseka katika masuala ya rushwa ngono. Yote hii inatokana na kutofunguka. Tuna tabia hasa Watanzania kama ujuanaji. Watanzania asilimia kubwa tunajitetea. Mtu katoa rushwa, huyu ndugu yangu sitaweza kumsaidia wala kwenda kutoa taarifa kwa sababu ni ndugu yangu ama jirani ama rafiki. Mimi na wewe lazima tuwe wazalendo. Ningependa kutaja namba kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na vitendo vya rushwa. Mara unapokutana na kitendo cha rushwa, usipige simu namba ya kawaida.
Wengine wanakutana na matapeli, mwingine ataogopa, mwingine atakusemea, lakini unapiga namba 113 ama kutuma ujumbe 113. Asanteni.
Uelimishaji huu unasababisha majaji wa shindano hilo kumfanya mshiriki huyu kuwa balozi wa mapambano dhidi ya rushwa katika mashindano hayo.
Habari za jioni tena. Kazi yangu ni moja tu, kumtangaza balozi wa TAKUKURU, na aliyefanikiwa kutoa nafasi hiyo si mwingine bali ni mshiriki aliyekuwa amevalia badge nambari 7, Subilaga Ambangile.
Mashindano hayo yalifika tamati kwa ujumbe wa mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma.
Ni mshukuru mratibu wa mashindano haya kwa nafasi hii aliyotupa. Tunashukuru sana. Mamisi wetu tunawashukuru sana. Nimeona wote mnafahamu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini ni vyema tuanze na kusema ya kuzuia kabla ya kusema ya kupambana. Sawa jamani? Nawashukuru sana, mmejibu vizuri sana, mmekuwa mabalozi wetu. Pongezi zangu za dhati zaidi kwa balozi wa TAKUKURU ambaye ameshinda leo, Subilaga. Lakini wote ambao tumekuja hapa, ninaamini tumejifunza kitu kuhusu TAKUKURU. Wote tumepata elimu ambayo labda wengine wakati tunaingia hapa tulikuwa hatuifahamu. Kwa hiyo basi wote tukawe mabalozi ili tuhakikishe kwamba haki inatawala kwenye kila jambo, pamoja na tasnia hii muhimu sana ya ulimwende. Nashukuru sana na nawatakia kila la heri katika fainali wiki ijayo, muweze kupata matokeo mazuri kabisa. Mungu awabariki.
TAKUKURU TV ilipata nafasi ya kuzungumza na balozi wa mapambano dhidi ya rushwa Subilaga Ambangile, naye ana ujumbe maalum kwa vijana na Watanzania kwa ujumla.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Subilaga Ambangile, ni mshiriki wa Miss Dodoma 2021. Siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 6 2021 nimeshiriki katika shindano la Miss Talent Dodoma 2021. Na furaha sana kwa kushinda taji la Miss Talent na kuwa balozi wa TAKUKURU 2021. Nawaasa vijana wenzangu kwamba wapambane na vitendo vya rushwa katika jamii. Ni vyema kufunguka, kupambana na kuwa wazalendo katika taifa lao, wajiheshimu, wajithamini kwa kila changamoto ambazo wanapitia. Ni vyema kutoa taarifa TAKUKURU kwa kupiga namba 113 ama kutuma ujumbe 113. Kuwa mzalendo na taifa lako. Nawapenda sana Tanzania wenzangu.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umeona ni kwa namna gani rushwa ni swala mtambuka na hadi katika dunia ya urembo inahusika pia. Basi, hadi wakati mwingine, TAKUKURU TV haina la ziada. Tunakusihi iwapo hauja subscribe katika chaneli yetu hii, fanya hivyo leo ili uwe unapata taarifa kila tunapoweka vipindi mtandaoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri.